Aliyenipa kitu hiki ni mkubwa. Inabidi kile kitu alichokupa ukithamini, usikichukulie kawaida, usikidharau kwamba Mungu amenipa kitu kidogo, inabidi mimi nikakizike kwa sababu hakina thamani. Hebu chukua uzito wa kile ulichonacho, usikidharau kwamba ni kidogo. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo pale 25, Mathayo 25, aliyepata pale atatusomea.
Mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya.
Endelea.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Amen. Hapa tunaongelea kwa habari, hebu ngoja tupande juu kidogo hapa, mstari wa 24. Tuanze 23. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja. Habari za Yesu akiwa anaongea kwa mithali jinsi alivyokabidhi talanta watu watatu. Mmoja kwamba hapa juu alipewa 10, wa pili akapewa 5, wa mwisho akapewa 1. Yule wa moja akaidharau kwa sababu aliona ni kidogo sana, akaamua kuificha. Lakini yule aliyepewa 10 alikazana, aliyepewa 5 alikazana, ila yule wa moja sasa akakaa pembeni, akasema kwamba hii moja ya nini? Tumekuwa watu wa kudharau vile vitu Mungu alivyotukabidhi na kuvidharau na kuona kama havifai. Kwa hiyo tukawa watu wa kuficha kile kilicho ndani yetu. Watu wengi wanatembea na vitu vingi ambavyo Mungu amewapa, lakini wamevidharau na wamevizika. Hapa kanisani tuna huduma nyingi, lakini zimezikwa kwa sababu kila mtu anaidharau, anaona kwamba Mungu alinipa kidogo. Kwani aliyepewa kikubwa wewe unamjua ni nani? Kwa nini hicho kidogo ulichonacho usikitumie? Kwani unafikiri Mungu atakuja kukudai vile ambavyo hajakupa? Mungu atakudai kile kidogo, na kile kidogo ndicho kitakachokufikisha pale pakubwa. Yule wa talanta moja akaificha chini ya ardhi, akaona kwamba haifai. Tunatakiwa kuthamini kile kidogo, ndugu yangu, ulichonacho, acha kukificha. Hebu kiinue, hebu anza kukifanyia kazi. Usione kwamba kuna yule ambaye alipewa vingi kuliko wewe. Hicho cha kwako kitazaa kuliko hata yule wa 10. Huyu wa kidogo alikuwa na uwezo wa kuzalisha kuliko hata yule aliyepewa vingi, lakini alidharau. Mara nyingi tunapokusanyika, mtu kimwambia fanya hivyo, anakwambia a, hivi sio vya kwangu, sasa ni vya nani? Kwa nini sasa mumezidi kuzika vile vichache ambavyo Mungu aliwapa? Kwa nini mnazidi kuvificha? Hebu inuka, angalia ni wapi Mungu alichokupa, ukakitumie, ukakifanyie kazi, usikidharau. Pale unapoanza kuona kwamba hivi ni vya kina fulani, tayari umeshadharau kile kilicho ndani yako. Ndani yako kuna utumishi mwingi sana, lakini hutaki kuonyesha. Unaona kwamba hivi vitu mimi sio vya kwangu, sasa ni vya nani? Yesu anarudi kukudai, utamjibu nini? Utamwambia kwamba mimi sikupewa? Wewe huna sauti ya kuimba? Wewe huna mikono ya kufanya usafi? Mbona umezika karama kubwa ambazo Mungu alikupa ili uweze kuzitumia na watu waweze kuona mkono wa Bwana? Hebu tujifunze kwa habari ya Yusufu. Yusufu hakuwa mtoa mapepo. Yusufu hakuwa mtu, mlimuona wapi wakisema kwamba yeye aliinua vipofu, aliona sijui nini. Yusufu alikuwa na karama moja tu ambayo ilikuwa ni kuona tu. Ndoto alitafsiri mpaka akafika ikulu. Kwa nini wewe unadharau kile ulicho nacho? Unajuaje kwamba hicho sio njia ya Mungu kukuinua na kukufikisha mahali pengine? Sio mpaka wewe uwe Mwamposa. Mungu hatakuja kukudai vile vya huko. Wewe unavyo vile vya kwako, hebu vitumie, acha kunyamaza. Inuka utumie karama yako.
Kuwaombea. Watu wengi unasikia mtu fulani anaumwa, lakini unawaza kwamba fulani atamuombea. Wewe upo hapa kwa ajili ya nini? Kwa nini Mungu alikutoa kule duniani akakuleta kanisani? Unajua ni kwa nini uko hapa? Hauko hapa kwa ajili ya kushangaa shangaa. Uko hapa kwa ajili ya utumishi. Acha kunyamaza. Inuka na wewe useme na mimi nahitaji Jumatano moja, jamani mnipe kipindi. Tunakaa siku nyingi tunasema jamani angalau, ila kila mtu anasema labda fulani. Wewe ulichonacho kidogo kichukulie kwamba ni kikubwa, uinuke ukifanyie kazi. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa lina miguu, lina mikono, lina macho. Sasa wewe macho yako unapozidi kuyafumba, unaonaje kama hatutatembea kwenye upofu? Kwa nini Mungu anasema kitu na wewe lakini unachukulia kawaida, hutaki kuinuka na kukifanyia kazi? Hebu inuka ufanyie kazi kile kidogo ulichonacho. Kilichomuinua Yusufu, hakuwa mtu wa maombi sana, hakuwa yani niseme mwinjilisti mkubwa, lakini kilichokuja kumuinua ilikuwa ni ndoto tu. Ndoto yako na wewe inaweza kukuinua na kukufikisha viwango vikubwa, lakini ndoto yako unaidharau. Huoni kama ni Mungu anakutumia kupitia ndoto. Sasa tumekuwa tukizidi kudumaa kwa sababu ya vile vitu Mungu alivyotupa hatuvitumii. Wote hatuwezi kwenda level moja. Kama mimi ninapenda kuimba na wewe una kitu kingine, lakini usikinyamazie. Acha kuhudhuria ibada kama unahudhuria, sijui niseme kwenye msiba. Maana watu wakienda kwenye msiba wanamsikilizaga tu mtu mmoja. Kila mtu anakaa hapa tunahitaji wote kuinuka na kufanya kazi, kwa sababu mwenyewe aliyekupa atakuja kukudai, hata kuacha. Anakuja. Na kila siku tunasema Yesu anarudi, Yesu anarudi. Unafikiri ni utani? Yesu anarudi kweli? Sasa wewe umefanya nini? Mbona karamu uliyopewa na Mungu umeificha kwa kuona kwamba ni ndogo sana? Ulitaka upewe nini ili uweze kutumika? Kwani kile kikubwa chenyewe ungepewa wewe unaona ungefanya? Mbona kidogo tu kimekushinda? Kile kidogo kitakuwa. Yesu alipokuwa anawagawia, akawagawia moja moja, aliona kwamba kile kitu kitakuwa. Ile moja ingezaa mbili na ile mbili ingezaa mbili nyingine, mpaka ikaja kufikia level ambayo na wewe mwenyewe utafurahia. Lakini usikae ukalizika na kunyamaza. Hebu inukeni tumtumikie Mungu kwa kile ulichonacho ndani yako, usikinyamazie. Kwa unafikiri tukisoma katika Biblia, hata nani yule, hata Yeremia alipoitwa alianza kusema kwamba mimi sijui kusema. Yesu akamwambia inuka hivyo hivyo. Kuna sehemu tunaona alishindwa kuongea kwa sababu alikubali kile kilichopewa na Mungu. Kumbe Mungu anataka nimtumikie, japo sijui kusema, nitajua huko huko. Mbona aliongea? Tunasomaje kwenye Biblia? Inuka, usinyamaze, usifumbe macho. Kile unachokiona kifanye. Ushauri ulionao ndani yako. Kuna watu hapa wengi ni washauri, lakini hawezi kukwambia. Anafikiri kwamba mimi nikisema halitakubalika. Aliyekwambia kwamba halitakubalika nani? Inuka, utumie hicho ulichonacho kama ushauri. Leta mahali hapa, sisi tutafanyia kazi na Mungu atakubariki. Ila usinyamaze. Acha kunyamazia hicho ulichonacho. Inuka ukifanyie kazi. Hata Musa mwenyewe alitumia nini? Alitumia fimbo tu. Anaangalia hana chochote, ila alichonacho ni nini? Alikuwa na fimbo. Fimbo ile ikaja kufanya mangapi? Si tumesoma wote? Kwa hiyo hapa tuko kukumbushana kwa sababu ni muda wetu wa mchana. Sasa naomba na wewe nenda uangalie kile ulichonacho, usikinyamazie. Yesu anarudi kukudai. Acha kuzika, acha kunyamaza, acha kuwaza maisha. Dunia hii tunaipenda, lakini pia tutaiacha. Acha kuwaza watoto, acha kuwaza vitu mbalimbali. Hebu muwaze Mungu, uangalie ni kitu gani ulicho nacho ili uweze kukitumia. Usinyamaze. Hata maisha ya kawaida tunayoishi, maisha yetu ya kila siku, unapodharau kile kidogo, ile kazi yako ndogo, unapozidi kuidharau, unafikiri utakuwa? Maana utazidi kuiona kama ni ndogo, ni ndogo kweli, na hautafika popote. Lakini wakati utathamini kwamba hiki kitu ninakifanya na nataka watoto wangu wasome, watasoma. Hii kazi ninaifanya, nataka nifike level fulani, utafika kwa sababu umeshaiona kwamba ni msingi mzuri. Lakini unapozidi kudharau, hauwezi. Maana kila kitu unakidharau, sasa itakuwaje? Inukeni, inukeni, tuinuke, tufanye kazi ya mikono hiyo hiyo ndogo itatubariki. Karama zetu, kwa sababu Mungu mpaka anakupa wewe ni kwa sababu alikuamini. Pale unapopita Mungu alikuamini. Mungu awabariki sana. Sina mengi mchana wa leo, Ila tulikuwa tunakumbushana kwa habari ya kutokuzika kile kidogo ambacho Mungu alikubariki. Inuka ukakifanyie kazi. Amina.